Mwili wako unausikiaje katika hizi siku ambazo
Mimi ujue pressure inayo inanisumbua, kwa hiyo yani naona mwili wangu mzito tu. Mm. Siwezagi kujichunguza.
huwezi kujichunguza?
Nikuwa ile pale ile sinakunywa kikombe kimoja na robo mara tatu. Ile pale kimoja na nusu.
Kimoja na nusu.
Kwa naongeza basi.
Naam. Habari.
Habari za nzuri, shikamoo.
Mara vipi hali?
Salama, naongea na T.R.Msigwa.
Ndiyo, ila ungenipa dakika 10 hivi ningekuwa huru kidogo.
Sasa kaka,
Naomba dakika 10, kuna kazi ninayo hapa.
sawa, nitakupigia.
Haya. Mwenzako leo hajaja?
Eh?
Mlikuja wawili siku ya kwanza.
Nimekuja?
Siku ya kwanza mlikuja wawili.
Eh, alikuja na yule mwanao.
Yuko wapi leo?
Kaenda kwa mjomba wake. Ana shida hiyo. Na ndio anajipanga naye. Na uvimbe tena kwenye kizazi nao. Mm. Mtoto wa dadangu yule. Nilikuwa nakaa naye lakini mume wangu tumegombana kwa ajili ya tatizo hili. Yaani kashasababisha tatizo lakini bado kesho ana huyu, kesho ana huyu. Kwa hiyo tumetengana lakini ndio hivyo niko nyumbani kwake hapo. Najipanga kuondoka.
Ah.
Kwa na amani kama yule kasafiri.
Umezaa naye lakini
Nimezaa naye watoto wawili.
watoto wawili.
Mm.
Watoto utaondoka nao utawacha?
Mm?
Watoto utawacha wakubwa.
Wakubwa. Mm. Mmoja hayupo ana mke wake na maisha yake. Mwingine ndio yupo hapo nyumbani. Na alipokuja nako hapo nako aliniletea kakiwa kadogo, nimekalea kako form 2 sasa hivi. Sasa naona anaendeleza tu huko tena.
Ni kabila gani?
Kamwandikia talaka nikaambiwa haiswihi kwa Uislamu.
Wewe ukamwandikia talaka, ukampa talaka mwanaume?
Mimi eh.
Amekufikisha mbali sana.
Yaani siku nyingi haya matatizo kila kusema labda atabadilika, ndugu tunaweka vikao, atabadilika wapi? Maana ni dereva wa magari makubwa. Ikakaa unasikia na mwanamke na mtoto si wapi si wapi. Mpaka ndugu zake wenyewe kaniambia amua unavyotaka sasa. Mimi ndio nikafanya maamuzi yake.
Ikabidi ukamwandikia talaka 3 2.
Mm. Nimeandika tu sijui ni ngapi zinajua zenyewe. Kabisa.
Hii changamoto ngumu sana.
Ni shida. Sasa mpaka likatokea tatizo nikajua labda atatulia. Lakini ndo kwanza yani kafungulia. Mm.
No. Wana hela nyingi sana madereva magari makubwa hao.
Hela wapi basi tu. Tabia yake tu hulka.
Ah, hulka.
Mm. Maana Aliumwaga sana. Yaani hatujategemea kama atanyanyuka. Alianza miguu akawa hata kuendesha gari hawezi, kutembea hawezi, twende hospitalini hataki.
Mm.
Kumbe alikuwa anashajua, si wanapimaga kumbe
Mm. Mm. Mm.
mipakani huko. Kwenda hospitali hataki, yaani mpaka akawa tight kutembea hawezi.
Mm. Mm.
Ndio kumchukua kwenye bajaji kumpeleka hospitalini.
Mm.
Kufika ndio tukapimwa watu tukakutwa na ile tatizo.
Okay.
Anaulizwa na dokta, alisababisha nani? Anamchenjia dokta. Kwani ina maandishi kuwa mimi naweza nikaleta huyu mke wangu ndani? Yaani yuko hoi hapo hajiwezi, anasweti anatoka jasho lakini ni jeuri. Kawajibu jeuri wale dokta mpaka wao wakamwomba msamaha.
Subiri kidogo kama dakika 5 hivi afu nipigie. Mhm.
Mwambia baba tusamehe basi. Kapimwa pale ana TB.
Mm.
Kaanza dozi ya TB baada ya si mwezi mmoja si miwili ndio akaanza sasa vidonge vile.
Mhm.
Akanyanyuka, sijaamini kama mtu atanyanyuka. Alikuwa akachoka.
Mm.
Sasa akasema mimi sitaki tena mambo haya, yaani kajiapiza kabisa.
Na hivyo akisimama tu.
Alivyosimama akapata gari tena. Ye. Ndio shida ilipoanza hapo tena. Akaona isiwe shida. Nipe talaka hataki. Tumwandikie nini? Kahama na chumba basi.
Mhm.
Sasa wewe nilikuonaga kwenye TV sijui mwaka gani ule.
Yeye huo ndo uliniona mimi.
Wewe nikamshauri nikamwambia nimemwona kuna dokta fulani, si ulisema uko Kibaha sijui.
Mhm.
Nikakupigia simu tukaongea, nadhani ukaniambia uko Kibaha. Ulishakuwa Kibaha?
Kibamba.
Kibamba.
Mm.
Kamuelewesha basi twende tukajua hata ni bei gani, hataki. Kamwacha.
Mm.
Anajua mwenyewe hata akitumia dawa itakuwa shida tu.